Ya, ebana, mambo naweza nikasema yamezidi kunoga mjini. So mwanadada mwenye fedha zake, mwanadada mwenye biashara zake mjini, hapa namzungumzia Hamisa Mobeto. So ukipitia kwenye peji yake kuna moja ya picha ambazo amekuwa ameweza kuziposti yeye mwenyewe, picha ambazo alikuwa ameonekana yeye na Azizk wakiwa Dubai, wakiwa wanakula zao bata kama hivi unavyoweza kuona hapa. So imekuwa ni big issue, imekuwa ni big story in town, story imeenda viral sana. So utakumbuka haya mahusiano bana ya Azizk na Hamisa Mobeto yalikuwa ni mahusiano ambayo kwa mwaka jana ni mahusiano ambayo hayakuwa serious sana kutokana na issue ambazo zilikuwa zinaendelea pale katika klabu ya Yanga. So kuna baadhi ya watu kwa wakati huo walikuwa wameongea kuwa wakidai kuwa Azizk pale kwa Hamisa Mobeto yupo kama chambo tu, lakini kuna kiongozi ambaye yuko juu pale klabu ya Yanga ndo ana date na Hamisa Mobeto. Lakini kwa hii picha aliyokuwa ameweza kuiposti Hamisa Mobeto akiwa yuko Dubai na Azizk inaashiria vitu vingi kwa hawa wawili. So naweza nikasema penzi la hawa wawili limepamba moto, penzi shatashata. So ni posti ambayo imefanya baadhi ya watu wajadili sana haya mahusiano, hususani wadau wa klabu wa Yanga. So mashabiki pia wa Yanga, kuna komenti nyingi ambazo wameweza kuandika. So wameguswa baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya Hamisa Mobeto mwenyewe kushare hizi posti, vitu kama hivi hapo. So kuna comment hapa ndaweza kukusomea. So ni comment nyingi sana, so ila nitakusomea kwa uchache. Haya, kuna huyu mdada mmoja alikuwa ameandika, haya sasa sie manyumbu tukatafute chakaletu la kujificha. So akaja mwanadada mmoja ambaye anafahamika kama Kalima Story, yeye alikuwa ameandika raha sana da kuwa na mpenzi wako Dubai mmenoga. So comment zimekuwa nyingi sana. Pia kuna mwana mmoja alikuwa ameandika ushatuharibia mchezaji, huo itakuwa ni mshabiki moja kwa moja wa klabu ya Yanga. Vitu kama hivi hapo. So comment zimekuwa nyingi, naweza nikakwambia post ndani ya masaa matatu ikiwa ina like zaidi ya 50,374. So utaweza kuona kiasi gani posti hiyo imeamsha wadau na watu tofauti tofauti. So comment zimekuwa nyingi pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, so unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa updated na story ambazo tunakuwa tunazitoa katika tunazileta katika YouTube channel yetu.
Ya, tukirudi kwenye swali, unadhani kwa nini mwimbaji huyu wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert ameweza kuchoma moto gari aliyokuwa amepewa kama zawadi na Nabii Joe Devi?
So iko hivyo. Mdau, una kipi cha kusema kuhusu haya mahusiano ya Hamisa Mobeto na Azizk kwenye mitandao ya kijamii? So vitu kama hivi hapo, lakini utakumbuka kwa Azizk sidhani kama anakuwa promote wa haya mahusiano hasa kwenye official page yake.
So shusha komenti yako na mimi nitaweza kupita nayo.
So sijajua shida hasa ni nini kwa Azizk, vitu kama hivi hapo. Lakini anyway, tuendelee kuona nini ambacho kitakuwa kinajiri. So penzi limenoga, lakini Azizk kabakiza miaka miwili tu ndani ya klabu ya Yanga. So hivyo, mda una kipi cha kusema kuhusiana na hii? Utashusha comment na mimi nitakuja kupita nayo yeah.